Na nataka niongee leo kitu moja peke yake, nifunge dakika 3 because hiyo ndio kitu ambayo nataka niongee, kitu ambayo ifanyika leo maandamano. Na mkiona video yangu niliongea juzi, niliongea mambo ya maandamano. Niliwaambia sisi kama serikali tunajipanga. Na tulijipanga vilivyo vile takikana. Mulisikia Gachagua alisema pesa ilitoka 100 million ya kupanga wananchi ambao wanasupport serikali, kuprotect serikali. Hiyo ni kidogo. Na kama unataka kupanga, pangeni. Tutoe tena 100 million tena mingine. Yeah. Hiyo ndio plan ambayo tuko nayo. Hatuwezi kubali serikali iharibike na watu wachache. Mimi nimefurahi sana. Kama kitu Kisumu County, biashara iliendelea vile inatakikana. Ukiangalia Nyanza mzima, biashara iliendelea, hata Kisii, biashara. Kenya mzima, biashara. Hii Nairobi ndio kuna kisonono. Hapa. Hii Nairobi. Hii Nairobi ndio kuna ugonjwa wa maandamano. Hii Nairobi ndio kuna ugonjwa wa maandamano. Mimi nataka niwaambie hapa.
Hapa Nairobi ndo kuna guni.
Hapa Nairobi hatutakubali maandamano.
Wadagi.
Na hiyo ndio ya mwisho. Songa songa. Hiyo ndio ya mwisho, hiyo maandamano ambayo mliweka leo, hiyo ndio ya mwisho. Hatuwezi kubali Kenya watu waende kazi na mnaharibu uchumi. My friend, hatutakubali maandamano. Orengo, ulichaguliwa ya kufanyia wananchi wa Siaya maendeleo. Au kuchaguliwa kujenga muchari na kupeleka watu maandamano, piga risasi, upeleke kwa muchari yako.
Waende kwa mchari yake. Shame on you.
Sasa hapa ndugu zangu wangewawa. Sasa wangekuwa wako kwa fridge pale Siaya. Tena ya gorofa fourth floor. Hatunapelekwa na lift. Ati my friend, ati hiyo ndio maendeleo ambayo Orengo ameleta. Mimi nataka niwaombe Wajaluo. Hatutakubali mimi naongea hapa, hakuna maandamano tena. Kama unataka kuleta maandamano, ruka kwa nyumba kwa mtoto yako, mkose kupika, mulale njaa, huyo mfanye maandamano. Lakini maandamano ya barabara hii, hao magari pia nimeona kazi yao ni kusabotage the government. Ati kitu kidogo, ati hao wadosi wa matatu wanasema ati hakuna barabara, gari itakimbia because ya maisha yao. Leo sijaona vurugu yoyote. Hata nilikuwa town, nikatoka town, nikaenda kazi, nikatoka kazi saa 10, nikakuja Jakarta. So hao wakora hao watatu, kama mwezi fanya kazi ya wananchi ambayo wanaweka hiyo watatu yenu, hiyo matatu utabeba nao watoto wako upeleke town. Yeah. Tunataka Kenya isonge mbele. Hatutaki Kenya ambayo tunaweka vurugu.
Wadagi.
Tumekataa. Wewe ukuwe Mjaluo ambao unaleta vurugu Kenya, hatutakubali tena. Tulipigania Raila Amolo Odinga, baba alishindwa, tulinyang'anywa na yeye miaka mingi kwa president. Na wale ambao walikuwa tunanyang'anya sisi ni wale kutoka tu pale chini hapa hapa.
Koti kubwa.
Niliona tu hapa walikuwa hapa chini, hapa Githurai. Wamefunga barabara huku iko sawa. So gari hii ni ile zaidi.
Hakuna kuingia Nairobi, hiyo jina ishie huko.
So mimi nataka niwaambie hawa, hiyo kujua yote ya maandamano yote ya Kenya mzima yote tumwage huko katika jina la Yesu.
Nairobi usiingie bwana.
Pa!
Amina.
Yende, semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Hiyo saitani yote ya maandamano yote iende wapi?
Orengo.
Hiyo ya maandamano ya katika jina la Yesu iende wapi?
Orengo. Siaya.
Hiyo ndio maneno nasema hapa.
Teremke Nyeri.
Polisi Kongole. Polisi wamefanya kazi mzuri zaidi. Sijasikia, nitarudia nikimaliza. Sijasikia polisi yoyote akipiga mtu risasi. Mimi nataka niambie polisi wetu, hao wote ni wa Kenya. But ni ile tu wame confuse amajui wale wanaenda. Umejua pia soko huwezi kosa mwende wazimu. Hao wakienda maandamano pia ongea nao kidogo kidogo, mwambie anataka nini, kama hana kitu ya kukula pe 100. Hiyo ndio njaa ambayo inatoa hao watu waende wapi? Maandamano. Lakini mimi naomba polisi wetu ambao walifanya kazi leo, mlifanya kazi mzuri. Niliona wale mlishika wote, mlishika mmetoa leo jioni yote waende kwa nyumba. Hii hakuna haja ya kotini. Shika weka ndani, ikifika usiku toa.
Wanatafuta sel.
Shika weke ndani, ikifika usiku saa 6 saa 7 toa. Ya, hiyo ndio kitu nataka kufanya. So mimi narudia. Maandamano yote Kenya mzima tupeleke wapi?
Central.
Orengo.
Hujasema mzuri. Maandamano yote Kenya mzima tupeleke wapi?
Central. Mlima. Kwa koti kubwa.
Na kwa
Hiyo ni sara ya wananchi.
Yani gunue.
Na mimi nataka niambie Mjaluo ambayo anaongea mambo ya maandamano, my friend, kotoko pesa.
Abro dhi.
Sawa.
Rudia engineer, rudia.
Alipigwa tear gas.
Wapeleke wapi? Rudia.